Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Ya kusherehekea siku ya kilele cha wanawake, rais wetu kimpatia furaha ya ushindi mkubwa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Tumeona mwitikio unaendelea kuwa mkubwa kwenye Wananchi Jogging, na kazi sasa imebaki kwa mkurugenzi wetu wa wanachama ambaye atamkaribisha hapa kuja kutuambia nini tunapanga kufanya kwenye hii Wananchi Jogging iwe endelevu, kwa sababu watu wanaonekana wana hamasa nayo. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu shughuli hii tuna mkurugenzi wa wanachama hapa ndugu yetu Haji Mfikiwa, lakini pia tuna mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wetu Sadi Kawembwa, ambao kimsingi ndio jambo hili linahusu kwa asilimia kubwa. Hapa ni wanachama ambao ndio sisi tumekusanyika hapa, lakini kwenye mashindano tunaye mzee wetu Sadi ambaye ndiye anaandaa logistics zote kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Real Bamako. Kubwa ambalo naomba wananchi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Tumeona mwitikio mkubwa wa makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wamejitolea kununua tiketi kwa ajili ya wanawake kuja kuhudhuria mchezo huu wa siku ya Jumatano. Na kama tulivyoahidi, wanawake wote ambao wameshiriki mbio hizi leo watapata tiketi zao hapa bure kabisa. Waende wakajiandae waje Benjamin Mkapa. Lakini mkurugenzi anaweza akatoa ofa na sisi wanaume ambao, au sio? Kwa Mkapa tuliwasindikiza kidogo mama zetu, kilomita 6 sio mchezo. Kwa anaweza akatufikiria. Tiketi zipo za kutosha, anaweza akatufikiria kwa sababu mwitikio ambao makampuni yameonyesha ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya Jumanne sasa ambayo tulitangaza, Jumanne ndio itakuwa kilele cha uuzaji wa tiketi hapa Jangwani. Hii ni siku moja kabla ya mchezo. Kwa hiyo siku hii tunaendelea kuyakaribisha makampuni mbalimbali na watu binafsi ambao wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi ya kuhakikisha wanawake wanahamasika na wanakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kuja kusherehekea kilele cha siku yao duniani wakiwa wanaangalia mpira mzuri. Kwa hiyo Jumanne sasa tutakuwa na zoezi kubwa hapa la kuuza tiketi, na zile ambazo zitakuwa zimenunuliwa na makampuni tutazigawa hapa siku ya Jumanne kwa dada zetu wote ambao watakuja hapa makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwa fursa hii nimkaribishe mkurugenzi wa wanachama ndugu yetu Haji Mfikiwa. Naamini yeye ndio anatuongezea tiketi pia kugawa zoezi la kugawa hizi tiketi kwa watu wote ambao wameshiriki hapa, hususan kina mama. Alafu atakuwa na machache ya kutuambia kuelekea mchezo wa Jumatano. Karibu sana mkurugenzi.
Kwa Mkapa. Kwa
Nikutoe hofu mkurugenzi, maandalizi yote ya mchezo tunasema kwa sisi Yanga yameshakamilika, na mchezo ni tarehe 8. Wageni wetu ambao tunahitaji tuwaambie waione nguvu ya wanawake wa Tanzania wamewasili alfajiri ya leo, tayari wapo nchini. Viongozi wengine wote wahusika wa mchezo huo wanaendelea kuwasili. Kwa hiyo tarehe 8 kwa Mkapa saa 1 usiku tunahitaji kuubadilisha huo usiku kuwa wa furaha kubwa sana kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunatuwaomba washabiki wetu, wanachama wetu, tujitokeze kwa wingi na tufanye yale tuliyofanya zaidi ya tuliyofanya TP Mazembe, ili watu wajue nini maana ya Yanga. Kwa hiyo niwaambieni kila kitu kipo, kutetema kupo, na saluti za mtoto wetu pia zitakuwepo. Kwa hiyo karibuni sana. Asante mkurugenzi.
shukran mzee wetu hapa Sisi tunamuita mzee huyo, lakini si mzee kwa maana ya amechoka, lakini ni mzee kwa maana ya uzoefu wake, ni mzee kwa maana ya busara. Unajua kitu ambacho engineer alifanya kwenye klabu yetu, alileta vijana wengi. Sasa unapokuwa na kundi la vijana wengi namna hii, wengine wanaweza wakatokea madirishani usipokuwa makini. Kwa hiyo wazee kama hawa wanakuwepo kutuliza watu wakati mwingine. Ukiwakuta Priva, Aliwata na Ali Kamwe wakijadiliana jambo, unaweza kusema hao jamaa wanapigana sasa hivi. Kwa hiyo mtu kama mzee Sadi hapa ni muhimu sana, na ndio maana amepewa idara nyeti kweli ya mashindano. Maana yake sisi sote tupo hapa, klabu ya Yanga haiwezi kuwepo kama sio mashindano, au sio jamani? Kwa hiyo hakuna idara muhimu kwenye klabu yetu kama ya mashindano. Sisi huku tunaweza tukafanya mengine yote, lakini huyu bwana akisahau tu kutuma tiketi ya kiongozi wa kafu, labda msimamizi wa mechi, hiyo mechi haipo. Ndio maana tukamwambia mzee, bwana, leo lazima ufike uwathibitishie watu kwamba kila kitu kimekamilika na hiyo mechi itakuwepo. Na kama tulivyomsikia ametuthibitishia kwamba kwa Mkapa, kwa Mkapa. Asanteni. Jambo la pili, afisa habari ndugu yangu Ali Kamwe ameniambia tuzungumzie kidogo kuhusu hii jogging. Na kuna watu wakawa wanatuuliza kwamba hizi jogging mnazifanya kwa ajili ya mechi tu, tena mechi za kimataifa, je, vipi kwenye ligi? Sisi kama uongozi wa Young Africans tunasema kwamba kwanza, kama jina letu lilivyo ni Young Africans Sports Club. Unajua huko zamani kwa sisi vijana wazee, maana na mimi umri kidogo umesogea, nakaribia 50 unajua. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba hapa klabu kulikuwa kuna mchezo zaidi ya mmoja, na hata ukiangalia nembo yetu inaakisi hilo, si ndio? Kwa hiyo kwa siku zilizopita zilivyoenda, kutokana na mahitaji, msisitizo wetu ukawa kwenye mpira wa miguu. Tulikuwa na timu moja tu ya wanaume na timu za vijana za wanaume, tukaanzisha timu ya wanawake, lakini tunataka turudi kule kwa kuifanya hii klabu iwe ni sports club. Na moja ya eneo ambalo linashahabiana pia na mpira ni jogging, ambapo inakusanya watu wengine wengi zaidi, sababu unapokuwa na timu huwezi kuwa na watu 100, huwezi kuwa na timu ina watu 200. Kuna taratibu zimewekwa, timu itakuwa na wachezaji wangapi?
30.
30. Kwa hata kama kuna watu wengi wanajua kucheza namna gani hapa Tanzania, mwisho 30 tu. Tena katika hao 30 utachukua na wengine kutoka nje na ngapi, kwa nafasi za Tanzania zinapungua. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tukirudi kwenye jogging, tukianzia kwenye jogging, ni mchezo ambao utawakusanya kila mwenye uwezo, mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo hii swala la jogging, huu ndio mwanzo wake. Kila kitu kina mwanzo kama mnavyofahamu, hata mtoto ana mwanzo, anazaliwa, anakuwa, anaendelea. Kwa hiyo msidhani kwamba tumeanza wakati huu mkadhani kwamba ni kwa ajili ya mechi tu za kimataifa, lakini ni mwanzo wa kuanzisha Yanga Jogging Club. Kama mnavyoona, tunao wakimbiaji mahodari kabisa, tunao walimu na viongozi wa kuifanya hiyo jogging hiyo ni jogging bora. Na kwa sababu Yanga ipo Tanzania nzima, hii klabu itakuwa ndo klabu kubwa ya jogging Tanzania nzima. Kwa nichukue fursa hii kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga na kamati yake ya watendaji niwahakikishie kwamba Yanga Jogging Club iko kwenye kupikwa.
Ndio.
Sisi watu wa Pwani tunajua ukiona pale sufuria imefunikiwa afu juu pamewekewa mkaa, unajua karibu chakula kinapakuliwa, ukae mbali.
Unajua.
Kwa hiyo tusikae mbali, karibu tunapakua chakula hiki cha Yanga Jogging Club.
Lakini la pili pia niwashukuru ndugu zetu waandishi, mmekuwa na sisi kwa kipindi chote cha hamasa na mtaendelea kuwa na sisi mpaka siku ya mchezo, kuendelea kufikisha habari sahihi kwa jamii kubwa ya Yanga. Mwitikio huu pia ni kazi yenu kubwa, kwa hiyo tunawashukuru. Tuwashukuru pia wakina mama ambao mmejitokeza, dada zetu, watoto zetu, wake zetu. Ndugu yangu wale alinibonyeza hapo akasema, unajua tuwashukuru pia na kina baba, maana kutoa ruksa mtu akuache saa 12 aende kwenye jogging. Kwa hiyo ile zawadi kwa kina baba ambao wamewaruhusu wakina mama kuweza kushiriki itakuwepo. Na hii ni upendo mkubwa sana kwa jamii kubwa ya Yanga. Kwa kweli jambo hili lilipokuja, wenzetu wakatuunga mkono, wameitikia kama mnavyoona, hata viongozi wetu wa juu baadhi yao wamejitolea katika kuungana na wakina mama wa Yanga na Watanzania wote kwa ujumla katika siku hii ya wanawake duniani. Na tunaendelea kupata hizi ofa za ticket. Tunawashukuru sana wale ambao wameshajitokeza, na naamini kabla ya Jumatano wengine wengi watajitokeza, na sisi tutaungana moja kwa moja kama alivyosema afisa habari wetu kwamba lengo na madhumuni ni kushiriki katika siku hii na kuambia jamii kwamba hii ni klabu ya watu ambayo inaguswa na kwa namna moja au nyingine na mambo yanayozunguka jamii. Hatuwezi kujiita sisi ni wananchi alafu huhusiki na mambo ya wananchi. Na ndio maana mnaona pale tunapopata fursa tunakwenda kutoa misaada maeneo mbalimbali. Hatuwezi kumaliza shida za wananchi, lakini kuonyesha kwamba na sisi ni sehemu ya jamii hiyo. Na kwa sababu siku ya wanawake inakuja, na kwa bahati bwana mlipange imegongana imetokea bahati mbaya.
Sisi ni wananchi, kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu anatuangushia pale pale tulipo.
Amin. Kwa hiyo bahati nzuri imeangukia siku yetu ya mchezo, tukaona namna pekee ya kushiriki ni sisi kuungana katika neno lile lile la siku ya wanawake. Kwa hiyo priority tumewapa wanawake. Kwa hiyo niwasihi na nyinyi ambao mko hapa, yeyote yule, sio unajua mambo mengine tunadhani kwamba ni kwa ajili ya watu wenye fedha nyingi au matajiri au makampuni makubwa. Hata wewe mtu mmoja tu ukijitokeza ukasema basi na mimi nanunua tiketi 10 kwa ajili ya wanawake, utakuwa umesaidia klabu ya Yanga kushiriki katika siku hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo tiketi tutazitoa, na msemaji wetu ametukumbusha, afisa habari wetu, kwamba siku ya Jumanne tumeifanya ni siku maalum ya kununua tiketi hapa Jangwani. Na kwa nini tumefanya hivyo? Uzoefu unatuonyesha kwamba kunakuwa na changamoto za ununuaji wa tiketi, na kwa bahati mbaya watu wengi wananunua tiketi siku ya mwisho. Sasa siku ya mchezo inakuwa na mambo mengi. Kwanza kunakuwa na, kwa mujibu wa kanuni, huwezi kununua tiketi karibu na uwanja wa mchezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.